Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Filamu nchini Timothy Owade pamoja na wadau mbalimbali walipokeza vifaa vya kuendeleza taasisi ya vijana Mombasa, Swahili Pot.
We have delivered softwares that will enable the content creators to be able to develop, edit, and post-produce their content, both in areas of film, gaming, and animation. So that is one noble task that Kenya Film Commission has to grow capacity in this country. As we do this, our key object is to support government initiatives.
Vifaa hivyo vikiwemo tarakilishi mbili pamoja na meza ambazo zimegharimu takriban shilingi milioni 1. Hii ikiwa fursa ya vijana kote Pwani kupata kujifunza kuunda filamu na vibonzo kupitia vifaa hivyo.
And the objective is to ensure that youth at various levels have their needs catered for. It's an effort that we are trying to put in place, and we, and on behalf of the board members of the Kenya Film Commission, I wish to assure Swahili Pot and the youth that do come to use this facility that we want to work together.
Vifaa hivyo vimepokelewa na mwenyekiti wa Swahili Pot, Mohamed Nur, akiwataka vijana kujitokeza na kupata mafunzo hayo yatakayowawezesha kujitafutia riziki.
I think it's important for me, what message I want to give to the young people all over Coast, from Kiunga to the border in Lunga Lunga and Taita Taveta. What Daystar University and Kenya Film Commission has enabled us is to deliver quality training for those who are interested in filming, both animations, normal films, etc., at the comfort of your own home. So there is no reason why young people will say that probably coming all the way to Swahili Pot is very far.
Hata hivyo, ujio wao uleta pamoja chuo kikuu cha Daystar kitakachotumia mfumo maalum utakaotumika na vijana hao na hatimaye kupokezwa vyeti punde tu watakapohitimu taaluma hiyo.
We are generating content that is going to be followed on modules, and each learner is going to study at his or her own pace, because Swahili Pot does not segregate in terms of qualifications for entrance. The only qualification is interest and talent.
Fredrick Kai, K24, Mombasa.